Hii tunakuja Lang'at, we are coming. Hiyo ujinga hii ati kuwaua Central si mochari. Central si slaughter. Central ni police station, tunakuja hapo.
Wameua Albert, wameua Albert, polisi wameua Albert, polisi wameua Albert, polisi wameua Albert, ameua la Albert, ameua Albert, Lang'ati ameua Albert, Lang'ati ameua. Naenda
Sasa iko hivi. Iko hivi. Tuko hapa. We are very peaceful. Tuko hapa na Dr. Chris ambaye ni afande wetu na tunamjua for a very long time.
Tunampenda sana huyo karao. Ako mzuri sana.
Wana Chris, we are here. Viva comrades, viva! Viva! Viva comrades, viva!
Viva!
Mimi najua mbona nasema hivyo. Viva comrades, viva!
Viva!
Mimi najua mbona nasema hii hivyo.
Hivyo. Sawa.
Dr. Chris, tunashukuru sana, mmetupatia ulinzi mzuri. Tunaona maskari wetu pale. Tuna hope that no tear gas is going to be thrown here. That is number one. Number two, we are here requesting for the IG to come here so that we can address him. Hiyo ndio tu ombi yetu moja, si ndio? Viva comrades, viva!
Viva!
Tuko tu hapa tunaomba kumwona IG akuje tumuaddress na tuende. Viva comrades, viva!
Viva!
Sungu huyo alitaka kuaddress pia.
Viva comrades, viva!
Viva!
Viva comrades, viva!
Viva!
Tumetoka City Mortuary mahali ambapo postmortem imefanywa kwa kijana mwenzetu Albert ambaye aliuliwa na polisi.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Reason tumekuja hapa ni ili sisi tuweze kufikisha malalamishi yetu. Jana Inspector General wa polisi alisema kwamba huyo kijana alijigongesha kichwa kwa ukuta. Madaktari, including the government pathologist at City Mortuary, has said this very afternoon that the boy was hit by blunt objects on the head, that the boy was strangled, that the boy had soft tissue injuries, he was tortured, he was murdered.
Walimuua.
Na sisi tukikuja hapa, tumekuja kwa heshima, tumekuja kwa heshima. Tunataka mtusikize. Hamwezi kuwa mnatuua kila siku. Sisi ni binadamu, sisi ni binadamu na Kenya ni kwetu. Hata nyinyi Kenya ni kwenu. Hamwezi mkatuua kila siku. Tumechoka kufa. We are tired of dying. We are tired of burying Kenyan youth. Tumechoka. Tumechoka. Na tumekuja hapa with only two clear demands. One, we want the IG Kanja, Mr. Kanja, aje atuongeleshe na tuelezee mambo. Two, we want the DIG, one Mr. Langat, pia aje na aeleze kwa sababu is the complainant in the case.
Eric must go.
Langat must go.
Eric must go.
Langat must go. Langat must go. Langat must go. Langat must go. Langat must go. Sisi tunaitisha tu haki, tunaitisha tu haki. Comrade, endelea.
Comrades power! Comrades power! Our people united shall never be defeated. Our people united shall never be defeated. Vijana united shall never be defeated. Vijana united shall never be defeated. Wamama united shall never be defeated.
Viva comrades, viva!
Wamama united shall never be defeated.
Viva comrades, viva! Viva! Viva comrades, viva! Viva! Tumekuwa advised na Dr. Chris kwamba tunapewa protection na ametupatia assurance. Tunaenda hapa Jogoo House. IG yako hapa.
Yes.
Tunaenda hapo tumpate hapo tumuaddress. Yes. Tunaenda pole pole. Na nimeomba bado comrades. Naomba kitu moja. Hii madharau ndogo mnatuonyesha msituonyeshe. Pale tukifika tuwe na discipline. Nimeomba.
Kwanza discipline.
Kama wewe ni goon,
Lingine. Walai kama umejua wewe ni mwizi.
Tunadili na wewe.
Na umekuja kupora hapa. Wala utajua juu.
Mwizi unaniachia.
Na hii language tunatumia hapa ati tunaomba.
Wewe, mimi nataka kukuambia hivi, watuitie huyo Lagat, huyo akuje, ama turudi, na tukirudi tutakuja different.
Viva comrades, viva! Viva comrades power! Comrades power! Naomba tusonge nyuma. Piga step mbili nyuma yako. Step mbili nyuma yako.
Tukae chini basi, tukae chini.
Step mbili nyuma yako. Songa tafadhali.
Tukae chini. Tukae chini ndio hii kitu ikuwe mzuri.
Haya, tukae chini basi.
Tukae chini kama tukae tu chini.
Viva comrades, viva! Viva! Viva comrades, viva! Viva! Naomba tukae chini basi. Kuna wenye hawajakaa bado.
Oya, kaeni chini bana. Mwenye amesimama huyo ni mwizi. Ukiona mtu amesimama huyo ni mwizi.
Viva comrades, viva! Viva! Viva comrades, viva!
Viva!
We are here at Jogoo House. Si ndio Jogoo House?
Hey.
Tuko hapa tunaomba kuzungumza na IG.
Yes.
Akuje hapa, tuko na jambo kidogo tu na yeye. Akuje tumuaddress. Akuje tumuaddress tukiwa hapa. Tunapatana?
Ndio.
So tuko hapa tunaomba wale wenye wako hapa, maskari wako hapa ambao wanatusikia, waambie IG ateremke hapa chini. Si anasemanga haya wananchi ni wake.
Eh.
So akuje hapa tuzungumze naye, si ndio?
Eh.
Namba hakuna fujo na hatujakuja fujo.
Na hatujakuja fujo hapa. Hatujakuja fujo. We are peace.
Peace.
We are peace.
We have come in peace.
Haya, sawa sawa.
Comrades power. Comrades power. Our people united shall never be defeated. Our people united shall never be defeated. In my womb, I am bleeding. My heart is bleeding because of the death of Albert Ojwang. It may not be your son. It may not be your son. But every parent is having pain because of the death of Albert Ojwang. Me as a mother, I have no peace because I don't know how many young people we are going to lose under the hands of the police. I can't control my tears because as I look here, these youth people, I may end up dying under the hands of the police. And we are here to say this police brutality and extrajudicial killings must end. And let Albert Ojwang be the last to die. Let Albert be the last, because this issue of extrajudicial killing is breaking us. We are told we should elect good leaders so that we can have a good country. But it has been proven beyond doubt. We cannot elect right leaders because we have no electoral justice. So, what we are saying is, if this is what is going to continue, if there is no peace amongst our children, no election. No peace amongst our children, there will be no election in this country. And we are saying, samaki akioza anaanzia kule kwa kichwa. Kwa hivyo hiyo uozo yenye imeanzia kwa kichwa Lazima tuing'oe kutoka kwa mizizi. Na mimi nasema, nauliza hawa officers wamenizingira hapa leo, ungeliuliwa ukiwa umri ya Harvard, ungeweza kuwa polisi ambayo umetusimamia hapa?
Angeweza.
Mtoto wako akiuliwa hiyo design, Albert ameuliwa, wewe kama polisi officer ungefurahi? Kwa hivyo tunasema sisi tunajua huwa mnafuata orders from above, but nawaomba leo kama mama, kama mzazi ambaye hata mimi naweza kuwa na kijana anaweza ingia polisi, nawaomba mkuwe na roho ya utu, mkuwe na roho ya utu. Hata ukitumwa kuua, usiue mtoto wa mtu. Comrades power!
Comrade power!
Comrades power! Na nikimalizia nasema hivi, kama unajua wewe ulihusika kwa mauaji ya Albert, usipate amani mpaka kisasi ya 10.
Comrades power!
Comrades power! Comrades power! Our people united shall never be defeated.
Comrades power! Comrades power! Comrades power!
Na Inspector General of Police asiogope kutoka.
We are gathered here, comrades.
Sisi ni watoto wake.
We are gathered here, comrades, with very simple asks, with very simple demands. We are asking for the truth. We are asking for justice. We are asking for dignity. We are asking for our very lives. The institutionalization of violence in this country, the way in which human life has been diminished, the way in which the dignity and the sanctity of human life.
Ayo mama, ayo mama. Natakayo asikie. Mapinduzi yaja Kenya. Mapinduzi yaja Kenya. Na Kindiki asikie. Na Kindiki asikie. Mapinduzi yaja Kenya. Mapinduzi yaja Kenya. Ayo ma, ayo mama. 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 Comrades, pause, pause, pause.
Comrades silence. Comrades silence.
Viva comrades, viva! Viva! Viva comrades, viva! Viva! Hi cousins. Hi cousins. Hi Makuzo. Wimbo inaenda hivi. Tusikize. Sina makosa, wataka kuniua bure. Sina makosa we afande. Sina makosa, wataka kuniua bure. Sina makosa we afande. Ruto si wako, nami si wangu. Chukia nini kati yangu mimi na wewe?
Afande.
Chukia nini kati yangu mimi na wewe? Nasema sina makosa, wataka.